Ambapo familia moja kutoka mji wa Nakuru imejawa na matumaini ya kumpata mwana wao aliyepotea miaka 14 iliyopita. Mtoto huyo aliibwa mwaka wa 2005 alipokuwa na umri wa miaka 2, na sasa familia hiyo imempata mtoto anayedhaniwa kuwa ndiye aliyepotea, na inatarajiwa kuwa matokeo ya msimbojeni yaani DNA yatatamatisha safari ya kumtafuta mtoto huyo. Laura Otieno na maelezo kamili.
Katika maabara ya serikali mjini Kisumu, Helen Atandi ameandamana na dada zake, safari waliotarajia kukamilisha Julai mwaka wa 2005 baada ya mwanawe wa miaka 2 kuibwa.
Asubuhi nilipotoka kwenda sokoni, nikarudi nikapata msichana ameenda na mtoto.
Na licha ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi mjini Kisii mwaka huo, harakati za kumtafuta mwana wao hazikufua dafu. Na mwaka 2007 ikawalazimu kukunja jamvi, ila donda la mama likasalia kutoneshwa.
Hatukuwahi tulia kwa sababu kila wakati tulikuwa tunafikiria huyu mtoto. Tukiona mtoto kama wa rika yake tulikuwa tunakumbuka tu tukisema labda angekuwa this age.
Akiona mahali penye wanaanza kutangaza mtoto amepotea, Helen hawezi angalia TV. Ati mama amepoteza mtoto, yeye anatoka anaenda bedroom.
Mwezi uliopita Helen alipokea simu iliyomjulisha kuwa huenda mwanawe yupo katika jumba moja huko Ntimaru, kaunti ya Migori. Hatua baada ya nyingine, taratibu zilizojumlisha koti moja huko Kehancha kuamrisha kutolewa kwa chembechembe za msimbojeni yaani DNA zikamfikisha kijana huyu hadi katika maabara hapa Kisumu ili uchunguzi ufanywe kubaini ukweli wa mambo.
Hata kama mtoto hatapatikana ni wangu bado, juu nitakuwa ninatafuta yule wangu, itakuwa ni Mungu amenitumia ndio niweze kuokoa huyu mtoto.
Japo matokeo ya DNA yatatolewa wiki moja kutoka sasa, matumaini ya Helen Atandi ni kwamba mtoto aliyepatikana ataweza kupata haki miaka 14 baadaye. Laura Otieno, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kisumu.